Jambo wa ndugu wapendwa, mara tena niko mbele zenu nikishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ananilinda, ananitendea mema, ninaishi kwa utukufu wake, jina lake lipewe sifa. Kwa kweli ilikuwa ni siku nyingi, watu wamoja waliniandikia wakaniambia, mganga, kwa nini hautuambie dawa? Nini siku hizi umekuwa kama vile unanyamanza? Lakini niliwaambia eti nitakuja, na hivi leo niko mbele zenu, nataka niwapartaje na mie neno kidogo ambayo Mungu amenijalia kwa ajili ya kuwatunza. Kweli huko mgonjwa na umesumbuka na magonjwa, ama hakuna pahali kwenye unasikia kuna luma, lakini nisikilize hiki. Niliwahi siku moja kufundisha kuhusu dawa ya kutapika mugari. Wamoja hawakujali, wengine waliweza kujali, wenyewe walijali, Mungu awabariki. Kinachonishangaza sasa ni kuona wale wenyewe hawakujali ndio wenyewe wananitaka. Eti tuliwahi kusikia sehemu fulani unafundisha juu ya dawa kutapika mugari, tusaidie, utuambie. Kumbe yeye alikuwa hajawahi kutembea safari ndefu. Wakati anasikia kutapika mugari, anasikia kama ni historia zingine zenye haziko wake. Niliwaambiaka ya kwamba mie mwenyewe niko abafundisha hapa, nilikuwa natapika mugari. Mie niliwahi tapika na kumoto, niliwahi tembea mwendo ya mbali ya moto na vala kaske ya fime, na mie nikatapika kumoto. Sasa ninakwambia dawa kirahisi, wewe unaiona unaikata, okay, wewe katala tu, lakini kuna wakati utaniita huko unaniuliza vyenye nishakafundisha hapa ku YouTube na sitakujibia juu nilifundisha kila kitu na nikionyesha kila mtu nginza anaweza fanya na vikaishia pale. Kwa hiyo sasa watu wengi wenyewe wananitaka huko, unaniita unaniuliza dawa ya fundisho yenyewe nishakafundisha hapa ku YouTube, ujiatendre kama sitakuwa na kujibia. Ukujibia ndakuwa kwambia ingia mu YouTube uandike dawa bon voyage, bado utapata mafundisho yote. Mwa ile mafundisho yote ucheke ni ya wapi yenye itakusaidia. Nishafundisha dawa za mingi, ba mingi anafuata tu mwanzo hatafata mwisho. Tandiske nindakuwa nisema magonjwa tano, sasa ninaanzia kumoya ya tatu ya ine hautaisikiliza ile inakuona. Leo naenda kuzungumzia kuhusu watu wenye ni wanyonge, wa mama leki, watu wenye balipatwa na shida ya utasa. Nitaenda kuzungumzia juu yabo. Ku batu benye bako sehemu zenye ziko na pori ama fasi kwenye unaweza tembea unaumwa na nyoka, ninaenda kuzungumzia dawa yako benye habazalake, eh? Bale benye habazalake surtout kuba mama, ninaenda kuzungumzia kudawa yabo. Mtu mwenye amewahi kulumwa na nyoka, dawa ninaenda kuizungumuza kusudi na we kwenye utakuwa hii dawa ifanye nini, iweze kukusaidia na wewe pia usaidie na watu wengine. Apare ile nitazungumzia juu ya magonjwa mengine zaidi ikiwa muda itaweza kuniruhusu, kwa sababu nikia kugundua kwamba watu wengi wanahitaji mafundisho madogo madogo, hawahitaji mafundisho mengi zaidi sana. Ndio maana ninaenda kuzungumzia kuhusu hiyo dawa, na hiyo dawa nikimaliza kama muda itakuwa ingaliki, nitaweza kuzungumzia dawa nyingine. So hii madawa tunayowaambia si kwamba tulikala tukawaza tukisema acha tuambie watu hii njoo dawa, hii njoo dawa. Hapana, tulisoma vitabu tukaelimishwa, tukaelekezwa, na sisi tukaendelesha katika kuchunguza vitabu ili tuangalie ni kweli. Kwa hiyo sasa weye ufuate dawa vile itakavyokuelekeza, baadaye ukapona ukasikia vizuri, na wewe ushukuru Mungu. Kwa hiyo sasa nitakuomba hii video kabla sijaanza uipartage kwa wengine na ulike, na kama hauya jiabone ujiabone, subscribe, jiabone. Labda leo hauna hii shida, lakini utapata mtoto mwenye swata atakuwaka na hii shida. Leo hauyalumwa na nyoka, lakini labda utapatwa na ile shida unaumwa na nyoka, dawa nulipitaka hako, na hiyo dawa njoo hii.
Nitaenda haraka sana. Hebu nataka niwaoneshe kwanza picha ya dawa yenyewe ambayo tunataka kujifunza, kusudi hii dawa muiangalie vizuri na itaweza kuwasaidia. Picha njo ile katika kitabu kikubwa kenye tunaita Plant Medicinal. Ni kitabu ambacho kinatufundisha miti ambayo ni ya kutunza. Hapo munaangalia, mwangalie vizuri sana, kwa sababu minajua ya kwamba hii muti inakuwa fasi mingi sana. Hii majani unaweza iona fasi mingi sana. Kwa hiyo muiangalie vizuri, muiangalie vizuri. Mwenye hataijua ataniambiaka niutumie tena foto yake kusudi aiangalie vizuri zaidi. So, okay, ninawaza watu yote mumekwisha kuiangalia vizuri, na hivi tunaenda songa mbele. Kwa hiyo hii muti ambayo mumekwisha kuangalia ni muti ambayo inatumika kwa kutunza magonjwa mingi sana. Kubatu benye banataka bajue jina ya hii muti katika lugha za mingi, Kiswahili nilikosa jina lake, kwa Kifransa nilikosa jina yake, lakini kwa lugha ingine banaita kihatambuli, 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 lakini kwa lugha yengine ya ubie ile mu lugha ya Kilatine banaita amaratos. Kwa hiyo nitajaribu kuviandika kusudi muweze kuangalia ngizi tunaandika vile mulate na juu benye banafanyaka marecherche ku Google baweze kupata vya mingi zaidi kuhusu ile muti. So, ninawapenda sana na ndio maana ninapenda niwafikishie hii. Kuna watu wengi waliwazia labda kutia video hapa ni juu ya malaike manini manini. Hapana, nilitia hii tu kwa kujisikia na kwa kusema watu wasaidiwe. Kwa hiyo sasa mufuate vizuri. Kwa mtu mwenye kuna shida ya utasa, mtu mwenye hazalake, dawa njoi. Utakamata hii majani na hii majani utaitwanga hivi. Sikiliza vizuri. Tangu siku 10 hadi siku 14. Tangu siku 10 hadi siku kumi na ngapi? Na nne. Kukaribia mwezi wa mwanamke, yaani unakaribia siku za hedhi ama siku za règles. Nasikia tangu siku 10 mpaka siku 14, unakaribia siku za mwezi wako. Hapo ninazungumzia ni kuhusu watu wenye habakuwake na problème ya ile maperturbation ya règles. Aliona tantôt mara pili mumwezi, tantôt anaona hii date, tantôt anaona vile. Ni wale wenye wanakuwaka na utaratibu mzuri wa règles. Ni kusema mambo ya infection mwishakatunzishiwa, ishakaisha, lakini hauzali. Njo dawa hii tunaenda kusema. Tangu siku 10 hadi siku 14 kukaribia mwezi kwa mwanamke, utachukua mikono mitatu ya hii majani ya hii muti yenye mumetoka kuona. Mikono mingapi? Mitatu. Baadaye utaiweka ile majani ndani ya 1 litre ya maji, ndani ya lita 1 ya nini? Ya maji. Baadaye unatokotesha muda wa dakika 10. Yaani ukisha vitia kumoto vinatokota, unachunga vikisha tokota 10 minutes seulement, unafanya nini? Unatosha. Dakika 10 peke yake unatosha. Ukitosha kumoto basi unachuya. Baadaye kuchuya utakuwa unatumia kilahuri moja asubuhi, moja mchana, mchana kati na moja jioni, mpaka muda wa siku 12. Utakuwa na kunywa ile 1 litre, utakuwa na kunywa ako nani, glase moja, verre moja ama kilauri moja, asubuhi kimoja, mchana kimoja, jioni kimoja. Ikiisha, unatengeneza yengine kama vile ulivyotengeneza ile ya kwanza. Baadaye inasemeka ya kwamba utaikunywa siku 12. Baadaye uvumilie na usubiri mapenzi ya Mungu.
Ikiwa hili umelifanya baadaye limefeli, nakuomba utaniandikia inbox kwa namba zangu. Katika audio nyingi nimewekwa namba zangu. Namba zangu ni plus, sijue nitasema hii kwa Kiswahili, plus 243 ama 097 099 42 44, 097 099 42 44. Hiyo ndiyo namba yangu ya Airtel kwenye wenye kuwa katika nchi ya Kongo. Sasa nitakuomba kitu hiki. Hiyo dawa ukimaliza kuitumia, uwe ukimwomba Mungu mwenyewe akufanyizie mapenzi yake, kwa sababu tuliona uzao ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini kunakuwa yule mwenye amekuwa tasa kwa sababu aliwahi kutosha mimba. Kama uliwahi kutosha mimba ukakuwa tasa, hapo sina mengi ya kuzungumzia, ni wewe na Mungu wako. Kuna mara ulitosha mimba, ile mtoto unatosha na njoo Mungu alikuwa amekubarikia tu, na hakuna mwingine mwenye ungepata, ungekuwa kama vile mama yake na Isaka ama Rebeka ambaye alizaa mtoto mmoja, ama ungekuwa sawa vile mama yake na Samson ambao walimzaa mtoto mmoja, baadaye wewe ule mtoto mmoja ukaenda kumwondoa. Taabu kwako. Nazungumzia kwa wale wenye wako na shida ya utasa na pia wale ambao wamesimama kuzaa pasipo tatizo fulani, hakuweka hii ya kukinga asibebe mimba, ule mtu hana probleme ya mainfection, makiste mamyome hana, lakini akasimama tu ghafla kwa kuzaa. Ule mtu ndio ninazungumzia hii dawa juu yake, na ule mtu kweli ataenda kupona vile nimesema. Kwa hiyo nitazungumzia kuhusu mtu mwenye kuwa na shida, ameumwa na nyoka. Umekuwa uko unatembea, kwa bahati mbaya umeumwa na nyoka. Nyoka ni mdudu mubaya sana. Nyoka pia ni mdudu mwenye kuwa na akili nyingi, kwa sababu nyoka ukaweka mtoto mdogo sana sana kabisa, unamweka mwenye hajaota meno, nyoka atakuwa atacheza naye, akakusikia we mtu mkubwa anakimbia, kwa sababu anajua hatari imefika, lakini mtoto atacheza naye hata mutendea hata neno moja, tofauti na hawa wanyama wa nyumbani ambao tunaita panya. Wale panya anaweza kula na mtoto wako, lakini sasa huu nyoka ni hatari sana, sumu yake inaua kwa haraka sana, na unaweza kujisaidia na hii mayani. Kwa hiyo kwa kutunza sumu ya nyoka, chemusha hii maji, baadaye unywe mchana mzima. Ni kusema unaweza chemusha ile maji mikono mitatu wala ine, unapitokotesha ndani ya lita 1, baadaye unakunywa ile maji ile lita 1 siku nzima. Hapo hiyo shida ya kuumwa na nyoka itakuwa nimeisha. Kwa watu wenye bako na mashida shida za meno, batu wenye meno inasumbua sana, kwa watu wenye bako na probleme ya carie dentaire, meno yabo imetoboka, watu wenye bako na probleme ya kifafa, kwa watu wenye bako na mashida za mingi mingi ambazo hatuziseme sa vile maprostate, bataangalia ku mafundisho zenye zishakapita. Watu wenye wako na vile vivimba wataangalia ku mafundisho zenye zishakapita. Leo tunakuwa kama vile tunaishia hapa. Mungu akatujalia, siku ingine tutaweza kuendelea kwa pamoja. Mungu awabariki, na ninaamini ya kwamba mutaweza kupartaje hii video na mutaweza pia kujiabone kwa wale wenye njo mara ya kwanza wanaangalia video zangu, na mwenye kuwa na shida pia atakuwa nauliza hapa ku YouTube, nitakuwa namjibia. Asante, Mungu awabariki.